Yes, karibu mwana michezo, ni kujuza yale yote yaliyojiri ya kimichezo. Leo tunaye mzee wa Kaliua Oscar Oscar anasema Young Africa inaibeba Taifa Stars. Oscar Oscar amesema Yanga inaibeba Taifa Stars si kauli ya kuleta usimba wala uyanga, ila hapa anazungumzia uhalisia wa hiki ambacho kinachoonekana kwa sasa. Miaka ile minne ya utawala wa Simba tuliona namna mnyama alivyokuwa akitoa wachezaji wengi katika timu ya taifa kuliko Young Africa, kwa sababu Yanga hawakuwa na wazawa wenye viwango. Wazawa wenyewe viwango vyao walikuwa wakisajiliwa na Simba na kupata nafasi ya kucheza michuano ya kimataifa. Kwa misimu hii miwili wachezaji bora wazawa wanasajiliwa Young Africa, ndio maana unaona timu ya taifa ina wachezaji wengi kutoka Young Africa. Kwa maana nyepesi ni kwamba wachezaji wazuri wazawa wanavutia zaidi kucheza Young Africa kuliko Simba, ndio maana Yanga wako wengi Taifa Stars. Hakika misimu hii miwili Young Africa wamekuwa bora sana katika usajili wachezaji wazawa na kulitawala soka letu, lakini pia kuibeba timu ya taifa kuipeleka hadi AFCON, ambapo safu ya ulinzi wa Young Africa ambayo inaongozwa na Kapteni Bakari Nondo Mwamnyeto, Dickson Job, Ibrahim Abdullah Bacca ambaye wameongoza vyema safari ya kuwania kufuzu na wamefanikiwa kufuzu kwenda kucheza AFCON 2023 Ivory Coast itakayofanyika Januari 2024. Taifa Stars ni miongoni mwa timu ambazo zimefuzu, lakini kubwa zaidi ni safu ya ulinzi wa Young Africa ambayo imekuwa na kiwango bora kuhakikisha timu ya Taifa Stars inafanya vyema hata kwenye mchezo wa mwisho dhidi ya Algeria ambao walipata suluhu ya bila kufungana. Mabeki hao walifanya vyema zaidi kiasi kwamba wakaifanya Taifa Stars iweze kusonga mbele zaidi na wote waliweza kupata nafasi ya kuanza kwenye kikosi hicho. Ikiwa iwapo kwenye msimu uliopita Nasir Nabi alikuwa akiwatumia mabeki hao wote watatu, timu pinzani zinapata wakati mgumu sana kupata nafasi ya kwenda kuscore. Hivyo basi kocha Adel Amrouche aliamua kutumia mtindo ambao alikuwa anautumia kocha Nasir Nabi kwenye mechi dhidi ya Algeria, kuwatumia mabeki wote watatu wa Young Africa, Dickson Job, Bakari Nondo Mwamnyeto na Ibrahim Bacca, na kuweza kufanikiwa kupata suluhu ya bila kufungwa na Algeria na hivyo Taifa Stars kufuzu. Amesema mzee wa Kaliua ndiyo Young Africa inaibeba Taifa Stars. Je, nini maoni yako wewe kama mdau wa soka Tanzania? Hiki alichokisema mzee wa Kaliua ni kweli ama sio kweli? Tukutane chini ya comment section. Asante na bye bye.